Kwa habari za kijamii,
Burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
La kwanza. La pili, hivi karibuni mlimsikia mzee Wasira alinisema kidogo, lakini alinisema kwa namna fulani ya kuto kunitaja jina, lakini wenye akili mnajua kwamba huyo Polepole huyo bwana, kuna mtu siku hizi anazungumza anataka kujifanya yeye Mkatoliki kuliko Papa. Kwanza mimi niwaambie hii kauli ya kihuni ndio ni bahati mbaya, namwambia makamu wangu wa mwenyekiti, kwenye CCM hatuna madaraja, sisi wote ni sawa. Tena nikwambie ndugu makamu wa mwenyekiti mzee Steven Masato Wasira kwamba kwenye CCM kimsingi cheo cha juu kabisa kwenye CCM ni mwanachama na viongozi ni watumishi. Na ndio maana msingi wa uongozi wetu kwenye Chama cha Mapinduzi ni vitu viwili: haki na kuheshimu watu. Sasa unaponiambia kuna mtu anazungumza kana kwamba yeye ni Mkatoliki kuliko Papa, kwa kwenye CCM Papa ndo nani? Kwenye CCM Papa ndio nani? Mama Samia au wewe? Hata kama Papa ndo Mama Samia na wewe, hii tena mtihani huu, mtihani mkubwa. Papa ndio nani kwenye CCM? Sisi wote ni sawa. Na CCM imeeleza kwenye ibara yetu ya katiba ya 4, kwenye imani ya Chama cha Mapinduzi, ukitaka kuwa mwana CCM unaamini binadamu wote ni sawa. Sasa unajua basi kwa Wakatoliki Papa na Mkatoliki wa kawaida si sawa. Sasa huyo alikuwa ni bora zaidi katika chama chetu kuliko mwanachama ni nani? Wanachama wote ni sawa. Halafu unaenda mbele unasema huyu bwana anataka yeye anachotaka kilikwenda ikarudi. Mimi nawaambia ukweli, wewe umeshiriki kwenye kikao ambacho wewe ulipatikana kilitindinganya katiba na umeshindwa kumshauri mwenyekiti. Unataka nikueleze ulitokea tokea vipi ukafika ukawa makamu mwenyekiti? Mimi najua. Unajua ukishakuwa kwenye CCM, ukishadumbukia kwenye kisima cha CCM cha maarifa, unapata habari za jana, leo na za kesho. Zote hizo mimi ninazo. Sasa usiende kukoroga mambo zaidi. Unajua hata siku ulivyo baada ya kuteuliwa ulifanya mahojiano na kituo kimoja cha habari, ukasema wakati anatafutwa makamu wa mwenyekiti wewe uliona ndio unafaa. Ubinafsi ni mojawapo ya vita kubwa tunavipigana kwenye Chama cha Mapinduzi. Ubinafsi. Wewe unafaa kama nani? Kwa nini unajiona wewe ni bora kuliko wengine? Kwa lipi ulilokuwa nalo kwamba wewe ni bora? Kwa sababu ulikuwepo kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya chama. Kuweko kwako wewe kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya chama kuna kufanya vipi wewe kuwa mtu bora? Kuwepo kwako kwenye halmashauri kuu ya kwanza ya CCM kuna tuongezea faida vipi sisi kama Chama cha Mapinduzi? Unajua kwamba msingi mmojawapo wa uongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kujishusha. Unasema niliona hakuna mwingine isipokuwa mimi nastahili kuwa makamu wa mwenyekiti. Oh, mzee, tazama maneno hayo, jifunze kuwa mtu wa kujishusha. Unielewa? Mbona kuna wazee wengi waungwana hawana kiburi na jeuri kama wewe? Jifunze kwao. Si dhambi kujifunza uzeeni, si dhambi. Unataka tuseme kwamba jina lako alishinikiza nani wewe ndio uwe makamu mwenyekiti? Kwa sababu nitakwambia, nikikutajia utagundua wakati mwingine utaona kwamba na wewe ni sehemu ya tatizo kwenye chama hiki. Acha. Au unataka niwaambie Watanzania ya kwamba katika mtu mmoja aliwahi kumtukana Mwalimu Nyerere, wewe ni mmoja wapo. Sasa kama uliwahi kutukana Mwalimu Nyerere, baba yetu wa taifa hili wa kibinadamu, sisi tuna heshima gani kwako? Tazama mzee, usifanye maneno ya namna hiyo, usifanye. Hebu sikiza niwaambieni. Unafahamu kwamba mbuga ya Serengeti inaanza Arusha huko, inapita maeneo mengi, inakatisha huko, inakwenda mpaka mkoa wa Mara huko juu kabisa, inakwenda mpaka ziwa Victoria. Na Mungu alivyoumba Tanzania akaweka ili Serengeti pale, aliitengeneza. Usanifu wa uumbaji wa Serengeti ilikuwa wanyama wakiwa mbugani, kuna kipindi wanakwenda ziwa Victoria moja kwa moja. Tazama ramani ya Serengeti inaishia ziwa Victoria. Nataka mtazame ramani ya Serengeti inaishia hivi hapa ziwa Victoria, ili wanyama wakanywe maji warudi. Aliyetindinganya pale na kushawishi wananchi waweke makazi kwenye eneo la Serengeti ni nani? Ni wewe.